Iliyotuleta mahali hapa tumefikisha. Ni wewe katika akili zako, katika moyo wako, ujiulize maswali, ujiite mkutano, ujiulize. Hata kama saa hii unatafuna muguka, pamoja na kutafuna kwako, nataka ujiite mkutano, ujiulize, je, baada ya hii kutafuna na kumeza hii supu ya majani, itanifaidi na nini katika mwili wangu? Inaongeza nini katika mwili wangu? Inanisaidia na nini? Ninasevu pesa ngapi? Pamoja na ya kwamba uko mlevi, nataka ujiite mkutano, jiulize, baada ya kuanza kulewa ni faida gani umepata? Bali ni hasara ambayo umekuwa ukipata kila kuchao. Kwa hivyo jiite mkutano, jiulize maswali. Maana Yesu yuko mahali hapa jioni ya leo, na anataka kukomboe, anataka kutoe katika hayo mateso, anataka kutoe katika hizo shida, anataka kutoe katika hizo laana, anataka kutoe katika hivyo vifungo vilivyokufunga katika usichana wako, kiasi ya kwamba huwezi ukaolewa, kiasi ya kwamba huwezi ukawa na furaha katika ndoa yako, kiasi ya kwamba hauwezi biashara yako ukafanya ikafaulu. Wengine wameajiriwa sehemu tofauti tofauti, wengine wamefungua biashara karibu 10, zote zinaanguka. Kisa na maana shetani alitawala maisha yao. Yesu yuko mahali hapa jioni ya leo na anataka malizane na chochote kile ambacho kinakukula, chochote kile ambacho kinakunyanyasa. Yesu anataka malizane nacho. Jioni ya leo, mtu wa teso, umetembelewa na Yesu, na usikubali tukaondoka mahali hapa, maana hatujui saa wala hatujui siku. Yesu huenda akaja, hata leo anaweza kuja na hautakuwa na jibu la kujibu, maana nafasi unayo jioni ya leo kuchagua chaguo lililo bora, kumkaribisha Yesu katika maisha yako ili akubadilishe, ili akubariki, ili ahadi zake zitimie katika maisha yako. Kwa hivyo usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Yes.
Pale ulipo mpendwa, wewe kijana, wewe mzee, wewe mama ambaye unasema ya kwamba jioni ya leo na mimi nataka kurudi kwa baba yangu. Jioni ya leo nataka nikale na kusaza. Jioni ya leo nataka nimpokee Yesu. Hii nafasi ni yako. Hii nafasi ni yako. Hii nafasi ni yako. Hii nafasi ni yako. Usifanye moyo wako mgumu. Amua jioni ya leo na Yesu atakubariki.
Amen.
Chukua hatua ya imani na uombe ili ombi nyuma yangu.
Yes.
Sitakuita hapa, maana hayo ni mambo yako, roho yako na Mungu mwenyewe. Yule kijana kule alikokuwa alikuwa amezungukwa na nguruwe, na vile tunajua nguruwe ni wachafu, hakuuliza nguruwe maswali, kwa vile tunajua nguruwe hawawezi wakaongea. Yeye alijiuliza mwenyewe na akajijibu mwenyewe. So hata kama umekaa na rafiki yako, hata kama umekaa na mama yako, hata kama umekaa na ndugu yako, usiulize maswali, jiulize mwenyewe na uamue mwenyewe, maana wokovu ni wa mtu mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo pale ulipo, nataka uchukue hatua ya imani, ukiri hili ombi nyuma yangu, na hakika Yesu atakuwa ameingia katika maisha yako. Nataka tushirikiane pamoja na uombe nyuma yangu. Wewe uliyeamini, sema: Bwana Yesu, jioni ya leo, ninakuja kwako, nimejua makosa na dhambi zangu, ninakiri kwako, na ninaomba Baba, unipokee, unipokee tena, Ninakiri makosa yangu na dhambi zangu zote, naomba unirehemu Jioni ya leo, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, jioni ya leo ninakuja kwako, nimejua makosa na dhambi zangu, ninakiri kwako, na ninaomba Baba, unipokee, unipokee tena. Ninakiri makosa yangu na dhambi zangu zote, naomba unirehemu. Jioni ya leo, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo, mimi nimeokoka, Ninamkataa shetani na kazi zake zote na laana zake zote na magonjwa yake yote.
Kuanzia leo, mimi nimeokoka. Ninamkataa shetani na kazi zake zote laana zake zote na magonjwa yake
Mimi nimeokoka, La Yesu. Sema amen kubwa. Amen kubwa. Baba, katika jina la Yesu ninakupa sifa, ninakuhimidi, ninakuinua, nasema ni asante kwa sababu ya mpendwa huyu ambaye amekupokea kama Mwokozi wa maisha yake, amekiri kwa kinywa chake baada ya kujiita mkutano na akaamua kurudi kwako, akaamua kukugeukia. Ninaomba Roho Mtakatifu uliyetuachia Yesu ulipokuwa unapaa mbinguni, aliye mwalimu wetu, akapate kumfundisha. Roho wa Bwana aingie ndani yake, akamsaidia katika maisha haya ya wokovu, musimamishe na ukamtie nguvu. Wacha Bwana ukavunje kila laana, kila magonjwa ambayo yamekuwa yakimfuata, kila ndoto mbaya ninazishika mateka na kuangamiza katika jina la Yesu. Ninakemea kila nguvu za mapepo, ninavunja kila laana na vifungo vya ibilisi katika maisha yake. Kuanzia sasa huyu ni kiumbe kipya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tumeomba na kuamini.